Karibu sana. Leo nimekuletea mada inayosema madhara ya unywaji pombe wakati wa ujauzito. Kati ya mambo ambayo watu wengi hawatilii maanani sana ni unywaji wa pombe wakati wa ujauzito. Tumekuwa tukiwaona kina mama wengi wajawazito, Akina mama wengi wajawazito wakinywa pombe kwenye sehemu mbalimbali za starehe na sherehe, au kukiwa na sherehe kwa mfano birthday au wamealikwa mahali, basi huwa wanajisahau, wanakunywa kidogo pombe. Na ndio maana basi leo nimeona ni sahihi kabisa kutoa elimu hii ya unywaji pombe wakati wa ujauzito. Wakati wa ujauzito au wajawazito wote hawatakiwi kunywa pombe kali kama aina zozote, sio tu vodka au whisky, bali ni aina zozote zinazoitwa pombe hautakiwi kuonja kabisa. Kisayansi na takwimu zinaonyesha kwamba unywaji wa pombe ni hatari sana, kwani huathiri mimba. Na hili basi hutokea zaidi katika kipindi kile cha miezi mitatu ya mwanzo, yani first trimester, kipindi ambacho viungo vingi vya mwili wa mtoto hufanyika, yani organogenesis. Pombe ni sumu kwa mtoto. Unapokunywa pombe basi inaenda moja kwa moja mpaka kwenye mzunguko wa damu wa mama na kisha hufika kwa mtoto kwa kupitia kondo la nyuma, yani placenta. Mara pombe sasa inapoingia kwenye mzunguko huu wa damu wa mtoto na huathiri uwezo sasa wa mtoto kupata chakula na virutubisho, na unaathiri pia uwezo wa kupata oksijeni ya kutosha kwa ajili ya maendeleo ya kawaida kabisa mtoto katika ubongo na viungo vingine. Hii inaweza kuathiri ubongo wa mtoto na ukuaji wa viungo vya mwili kwa ujumla. Uharibifu huu unaweza kuathiri uwezo wa mtoto kujifunza na kufikiri pindi tu anapozaliwa, hali ambayo itajionyesha zaidi kwa matendo yake, hasa kama endapo atakapokuwa mtu mzima. Sasa tuangalie kwa kiasi gani mtoto wako ambaye hajazaliwa anaweza kuathiriwa na pombe. Yeah. Baadhi ya madhara ambayo yanayoweza kujitokeza au kumpata huyo mtoto au kiumbe aliye tumboni kwa mama kutokana na unywaji wa pombe kipindi hiki cha ujauzito ni pamoja na vitu vifuatavyo, yani pamoja na matatizo yafuatayo: kutoka au kuharibiwa kwa mimba, mtoto kuzaliwa akiwa na uzito mdogo, mtoto kuzaliwa akiwa na ulemavu wa mbavu na kidali, mtoto kuzaliwa akiwa na matatizo ya mgongo uliopinda na vidole vilivyoungana, mtoto kuzaliwa akiwa na kichwa kidogo kuliko kawaida, mtoto kuzaliwa akiwa na matatizo ya pua, kuzaliwa na matatizo ya taya, mtoto kuwa na matatizo ya kuto kuona mbali, matatizo ya moyo kama vile moyo kuwa na tundu, matatizo pia ya figo, mtoto kuwa na ubongo mdogo na pia matatizo ya akili. Pia mtoto kuzaliwa akiwa na mdomo sungula, yani lip palate na cleft palate. Pia matatizo ya kimaumbile ya masikio na ulemavu kwenye sehemu za uzazi, genital malformation. Na pia aina mojawapo ya kansa ya chembe nyeupe za damu kwa hiyo Tafiti zimefanyika katika jarida hili la utafiti wa kansa huko Marekani linalojulikana kama Journal of the American Association of Cancer Research. Kwa hiyo ni matatizo ambayo yanaletwa na mama endapo anakunywa pombe. Ieleweke tu kuwa madhara haya si ya muda tu, bali ni ya kudumu, ambayo yanaweza kusababisha kifo kwa mtoto, malezi pia na makuzi yake yakawa ya tabu sana, na hata hisia mbalimbali katika maisha yake yote. Basi nikutakie tu afya njema na kukumbushe, kwa hiyo acha kabisa, acha kunywa pombe, usiguse hata kuonja kwenye ulimi, hata kujaribu katika glasi yako moja, kwa sababu madhara yake ni makubwa sana. Na ndio maana mimi na wewe tusambaze ujumbe huu ili uwafikie mama wengi ambao bado hawajui madhara ya pombe kwa watoto wao. Nitakushukuru sana endapo utasambaza video hii kwa marafiki na majirani. Na kama umeipenda basi video hii, basi niachie comment, pia niachie like hapa. Asante sana, nikutakie afya njema wewe pamoja na mtoto. Bye bye.